Of his days, teaching things that wasn't so.
Ya siku zake wakifundisha mambo ambayo hayakuwa hivyo.
I suppose if he come today, he'd find the same thing.
Nadhani kama yeye angalikuja leo angekuta jambo lile lile, mambo ambayo hayakuwa hivyo tangu mwanzo.
Things that wasn't so from the beginning. If you always want to know what's truth, go back to the beginning.
Kama siku zote unataka kujua kweli ni nini, rudi kwenye Mwanzo.
Go back to Genesis and you can take every fallacy and every truth from the day.
Rudi kwenye Mwanzo, nawe unaweza kuchukua kila dini potovu na kila kweli kutoka leo hii.
The plants all began in Genesis because Genesis is the seed chapter of the Bible.
Nini tu, mimea yote ilianza katika Mwanzo, kwa sababu Mwanzo ndio mlango wa mbegu wa Biblia. Basi iwapo tunataka kujua ukweli ni nini, turudi kuanzia Mwanzo.
And if we want to know what is right, go back from the beginning, just like I was trying to say last night.
Kama tu vile nilivyokuwa nikijaribu kusema jana usiku, Mungu anapotoa tamshi mara ya kwanza, yeye kamwe hawezi kugeuka aache tamshi hilo.
When God once makes a statement, He can never vary from that statement. God to keep it all the way through.
Hana budi kulidumisha kote kote.
What He said in Genesis is the same thing in Revelations and all the way through.
Kile alichosema katika Mwanzo ni kitu kile kile katika Ufunuo na kote kote.
He's God, and that's all. See? And all of His words are true.
Yeye ni Mungu na hakuna lingine. Mnaona? Nayo maneno yake yote ni kweli.
Now, we find out that when Jesus came, He found the teachers that had taken the Word of God and had perverted it to suit themselves.
Sasa tunaona ya kwamba wakati Yesu alipokuja, yeye aliwapata walimu ambao walikuwa wamelichukua neno la Mungu na walikuwa wamelipotosha kujinufaisha wenyewe.
They had taken the commandments of God and perverted it into a creed.
Walikuwa wamezichukua amri za Mungu na kuzipotosha zikawa kanuni ya imani.
Now remember, there's only one creator, and Satan is not a creator.
Sasa kumbukeni, kuna muumba mmoja tu, na wote, Shetani si muumba.
What is sin? Sin is unrighteousness, and unrighteousness is righteousness perverted.
Dhambi ni nini? Dhambi ni uovu, nao uovu ni haki iliyopotoshwa. Labda nitalifanya dhahiri zaidi.
Maybe I'll make it clearer. You're a mixed congregation.
Wao ni ninyi ni kusanyiko lililochanganyikana.
You listen to your doctor, I'm your brother.
Ninyi humsikiliza daktari wenu, mimi ni ndugu yenu.
For a man to live with his wife is righteousness.
Mtu kuishi na mke wake ni haki.
He married to her.
Yeye amemuoa.
The same act with another woman is death.
Tendo lile lile na mwanamke mwingine ni mauti.
One brings life, the other is death.
Moja linaleta uhai, hilo lingine ni mauti.
Unrighteousness is righteousness perverted.
Mnaona, uovu ni haki iliyopotoshwa.
What is a lie?
Uongo ni nini?
It's a truth misrepresented.
Ni kweli iliyoelezwa vibaya. Kwa hiyo hayo ndiyo Yesu alikuta, na yale sisi sote tutakayoingilia, mradi tu tunachukua na kuongeza ama kuondoa kutoka kwa neno la Mungu, ni kulipotosha neno la Mungu.
So that's what Jesus found and what all of us will get into as long as we take and add or take away from God's Word. It's perverting God's Word. So when Jesus come, He found out that they had taken God's Word and perverted it and made a tradition of man.
Kwa hiyo wakati Yesu alipokuja, yeye alikuta kwamba wao walikuwa wamelichukua neno la Mungu na kulipotosha na kufanya mapokeo ya mwanadamu.
And He said, why do you with change the Word of God?
Naye akasema, kwa nini ninyi mnalibadilisha neno la Mungu? Kwa kuchukua mapokeo yao na kulibadilisha neno la Mungu, wakilifanya liseme jambo ambalo kweli halikusema.
By taking their traditions and changing the Word of God, making it say something that it really did not say. We find out that He found that in His day, and He'd find it here today.
Tunaona ya kwamba alikuta hayo katika siku zake, naye angeyakuta hapa leo hii.
And Him in the presence or in the person of Holy Spirit, same God that always has been, dwelling in His people in the form of the Holy Spirit, it witnesses out through the true believer that man perverts God's Word to fit their creed instead of making their creed fit God's Word.
Naye katika uwepo ama katika utu wa Roho Mtakatifu, Mungu yeye yule ambaye amekuwapo siku zote, akiishi katika watu wake katika mfano wa Roho Mtakatifu, inashuhudia kupitia kwa mwaminio wa kweli ya kwamba mwanadamu hulipotosha neno la Mungu litoshee kanuni zao za imani badala ya kufanya kanuni zao za imani zitoshee neno la Mungu.
I want somebody to find the Apostles' Creed in the Bible.
Ninataka mtu fulani apate imani ya mitume katika Biblia kama vile tungeikariri siku hizi.
As we say it today, I believe in the Holy Roman Catholic Church, the communion of saints.
Ninaamini katika Kanisa Takatifu la Katoliki ya Kirumi, ushirika wa watakatifu.
Anything communes with the dead is spiritualism.
Chochote kinachoshirikiana na wafu ni mizimu. Kuna mpatanishi mmoja tu kati ya Mungu na wanadamu, mwanadamu Kristo Yesu.
There's only one mediator between God and man, the man Christ Jesus. That's all.
Hivyo tu, hakuna mpatanishi mwingine.
There's no other mediator. So anything they pervert, the thing the Apostles' Creed.
Kwa hiyo chochote wao wanayapotosha mambo wakibuni kanuni ya imani ya mitume. Kama mitume walikuwa na kanuni yoyote ya imani, ilikuwa ni Matendo 2:38.
Paul had any creed is Acts 2:38. He had it. That's what they preached continually and pounded into the people.
Yeye alikuwa, hicho ndicho walichohubiri siku zote na kushindilia ndani ya watu.
They must repent and turn to God. And so forth.
Hawana budi kumtubia Mungu na kadhalika. Hiyo ni kusema kukiweko na kanuni yoyote ya imani katika Biblia, hiyo ingekuwa ndiyo ambayo mitume walitumia.
That is, if there's any creed in the Bible, that would be it that the apostles used.
Kwa hiyo wao, miongozo yao yote ya Roho Mtakatifu ilidumu pamoja na neno.
So all the leadings of the Holy Spirit stayed with the Word. And if any man or angel ever says anything contrary to the Word, Galatians 1:8 said, let him be accursed.
Na kama mwanadamu yeyote ama malaika kamwe akisema lolote kinyume na neno, Wagalatia 1:8 ilisema na alaaniwe.
It must be the Word of God.
Haina budi kuwa ni neno la Mungu. Paulo alisema, kama malaika kutoka mbinguni akija kwenu na injili yoyote nyingine mbali na ile mliyoisikia tayari, na alaaniwe.
Paul said, if an angel from heaven comes to you with any other gospel than that which you've already heard, let him be accursed. So we believe that heavens and earth will pass away, but God's Word shall not pass away, because the Word is God.
Kwa hiyo tunaamini ya kwamba mbingu na nchi zitapita, bali neno la Mungu halitapita, kwa sababu neno ni Mungu.
God can't pass, creation will pass away, but God cannot pass away.
Mungu hawezi kupita. Maumbile yatapita, bali Mungu hawezi kupita. Sio mahali pa mizaha, mimbara sio mahali pa mizaha.
Not no place for jokes. The pulpit is no place for jokes. I think the Word of God should be preached from here with the strongness of a heart, and we should remember it.
Nafikiri neno la Mungu linapaswa kuhubiriwa kutoka hapa kwa uchaji wa moyo, nasi inatupasa kukumbuka hilo. Lakini kusema hilo tu, kutoa hoja hii, maskini yule mtu mweusi hapa mahali fulani kusini, wakati mmoja alitoa tamshi kasema, afadhali awe amesimama juu ya neno la Mungu kuliko kusimama mbinguni.
But just to say that, to make this point, the old darky here somewhere in the South one time made a statement said he'd rather be standing on the Word of God than standing in heaven. And asked why, because both heaven and earth will pass away, but God's Word shall not.
Wakamuuliza ni kwa nini, akasema, maana mbingu na nchi pia zitapita, bali neno la Mungu halitapita.
That's right. We got to stay on the Word.
Hiyo ni kweli, hatuna budi kukaa kwenye neno.
Jesus, when He came, He said, Moses, because of the hardness of your heart, suffered you a divorce from your wife, but it wasn't so from the beginning.
Yesu hapo alipokuja, yeye alisema, Musa, kwa sababu ya ugumu wa moyo wako alikuruhusu kumtaliki mke wako, bali tangu mwanzo haikuwa hivyo.
Now, we find out they took the commandments of God and made them of God things.
Sasa tunaona ya kwamba walikuwa wamezichukua amri za Mungu na kuzitangua.
When
Wakati Yesu alipokuja, yeye aliwakuta watu wakiliangalia kanisa kwa ajili ya wokovu. Walipata kitu gani? Kanuni za imani. Kila dhehebu hujifanyia kanuni zake lenyewe. Na basi hivyo ndivyo yeye aliwakuta watu wakilitegemea kanisa kwa ajili ya wokovu, nao wakapata kanuni za imani za kujibunia. Basi akija leo yeye mwenyewe na kuzungumza nasi, atapata kitu kile kile. Mwanadamu akilifanya neno la Mungu litoshee dhehebu lao, akiwapa kanuni za imani. Wala hakuna wokovu katika kanuni za imani kama si Biblia.
Got to be Bible because His Word is
Haina budi kuwa ni Biblia kwa sababu neno lake ni yote tunayohitaji ni neno lake. Nalo neno lake, wakati yeye akiwa ni neno, neno la Mungu ni Mungu. Hivyo tu ni neno lake mwenyewe. Yeye ni hapo mwanzo alikuwako neno, huyo neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Nalo neno lingali ni Mungu, lingali ni Mungu.
Now, we find out
Sasa tunaona ya kwamba yeye alipokuja aliwakuta watu basi wakizichukua amri za Mungu na kuzitangua, wakizichukua amri za Mungu na kuzipatanisha na kanuni zao za imani, kwa hiyo zilitanguka. Nalo kanisa likaangalia, watu walitegemea kanisa badala ya kulitegemea neno la Mungu. Kwa hiyo basi yeye alisema haikuwa hivyo tangu mwanzo. Tunaliona vile vile siku hizi, kama vile nimenukuu mara mbili ama tatu tayari asubuhi ya leo, na kuangalia ile saa ya ukutani inanitia wasiwasi. Kwa hiyo ninataka kusema hivi hata hivyo ya kwamba hii ni kweli. Basi katika siku hizo kama ilivyo sasa, na sasa kama ilivyokuwa wakati huo, wao wanapiga mayowe. Mungu yuko wapi?
Well, the very thing that they
Vema, jambo lenyewe ni kwamba wamemwacha Mungu hapo walipoliacha neno lake. Hiyo ndiyo sababu mambo yako jinsi yalivyo siku hizi, ni kwa sababu watu waliliacha neno la Mungu. Kama daktari aliandika maelekezo, maagizo ya matumizi ya dawa, nawe ukaongezea kitu kwake ama ukaondoa mengine kwake, ungemuua mgonjwa wako. Hiyo ni kweli. Inakupasa kuyahifadhi jinsi tu yalivyoandikwa. Kuna kiua sumu cha kutosha mle kuivuruga hiyo sumu, sumu ya kutosha kuua kijidudu, na sumu nyingi kupita kiasi ndani yake pasipo na kiua sumu ingemuua mgonjwa, na kiua sumu kingi kupita kiasi pasipo na sumu kingefanya nini? Kisingemsaidia mgonjwa wako. Kwa hiyo huna budi kuyaweka sawa, na hivyo ndivyo neno la Mungu lilivyo. Ni maelekezo ya dawa ya Mungu. Naam ndugu, ni maelekezo ya dawa ya Mungu kwa watu wake kuponya kila maradhi, kila ugonjwa, dhambi na mambo ya mwili, chochote kile, yote yanatatuliwa katika neno la Mungu. Amina. Ni neno la Mungu. Ilikuwa hivyo hapo mwanzo, ilikuwa hivyo katika zile enzi za kati, ndivyo ilivyo katika kila wakati, na ndivyo ilivyo asubuhi hii, jinsi tu ilivyokuwa hapo yeye alipolinena. Maana haliwezi kuhitilafiana kwa chembe moja, kwa sababu ni neno la Mungu. Basi watu siku hizi si ajabu wanapayuka. Siku za miujiza zimepita, hakuna kitu kama uponyaji wa kiungu. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu wamelichukua neno la Mungu na kulifunganisha na kanuni zao za imani, nao wamekichanganya kitu hicho vibaya, wala hawana nguvu zozote mle. Kama malaika, askofu, askofu mkuu ama chochote kile, akija na kubadilisha neno moja, hiyo itabadilisha maelekezo yote ya dawa. Hebu tukae jinsi lilivyosema hasa. Kile Mungu alichosema, hebu na tukiache moja kwa moja namna hiyo. Makanisa yamekwisha siku hizi, yako kwenye hamaki fulani mahali fulani, yakifanya mashirika, yakiunda madhehebu, yakiwafanya watu kufuata kanuni za imani badala ya kumfuata Kristo. Sitaki kanuni yoyote ya imani bali Kristo, sheria yoyote bali upendo, wala kitabu chochote bali Biblia. Hayo ndiyo tuliyo nayo hasa. Hiyo ndiyo kanuni ya imani ya Mungu, ndiyo maelekezo ya dawa ya Mungu. Ni kiuasumu cha Mungu kwa ajili ya dhambi, ndiyo kiuasumu cha Mungu kwa ajili ya uponyaji wetu, na ndiyo nguvu za Mungu zilizodhihirishwa kwetu tunapolichukua neno maishani mwetu. Sasa tunaona ya kwamba wanajibu, wanapayuka, yuko wapi Mungu wa Musa? Sababu ya Musa kukaa pamoja na Mungu na kadhalika ilikuwa Mungu alikuwa akiyafuata maelekezo ya Musa. Musa alikuwa akilifuata neno la Mungu. Jinsi ambavyo Petro, Yakobo na Yohana walivyolenga shabaha kila wakati ni kwa sababu kwamba walilifuata neno. Hapa wakati fulani uliopita, kila mtu anajua ninapenda kulenga shabaha na kupiga risasi na kadhalika. Nami nilikuwa na maskini Winchester ndogo muundo 70. Nikasimama huko nje kwenye yadi 50 kwenye kituo cha kulenga shabaha, nikapiga risasi 8 kwenye shimo lile lile kwenye yadi 50. Ndipo ikaenda kombo kidogo risasi. Inakubidi kujipumbaza na kucheza cheza nayo. Nami napenda kufanya hivyo kidogo kuituliza mishipa yangu. Basi hiyo ikaenda kombo.
Nisingeweza kuinyoosha. Nilifikiri ilihitaji kukarabatiwa.
And I sent it back to Winchester Company.
Nikairudisha kwa kampuni ya Winchester.
They sent back and said, oh, Brother Branham or Mr.
Wakajibu na kusema, lo, ndugu Branham ama Bwana Branham, wakasema kama hiyo Winchester ni moja ya zilizo bora sana.
Branham said that Winchester's one of the best. Said it'll lose an inch at 50 yards, at 25 yards.
Kasema itapoteza inchi moja kwenye yadi 50, kwenye yadi 25, na maanisha inchi moja kwenye yadi 25.
I mean, an inch at 25 yards. So that's the best you'll ever get.
Kasema hiyo ndiyo nzuri sana utakayoweza kupata kwake. Nilijua tofauti.
I know different. I know at 50 yards I drove 8 straight taps with it.
Nilijua kwenye yadi 50 nilipiga shabaha 8 za moja kwa moja nayo.
So I knew that that was wrong.
Kwa hiyo nilijua hiyo haikuwa kweli.
Now, that's the way I couldn't rest till I got it back.
Sasa hivyo ndivyo, nami nisingetulia mpaka niliporudishiwa.
Now it'll do the same thing.
Sasa itafanya jambo lile lile. Sasa mimi si mmoja wa watu hao wanaopenda kuwa kigeugeu.
Now, I'm not one of these people who like to hypocrisy the church says so, so let's just stay with it.
Kanisa linasema hivyo, kwa hiyo hebu na tudumu nalo.
If the apostles, by the Word of God, by the commandments of God, by the same Holy Ghost that we got,
Kama wale mitume kwa neno la Mungu, kwa amri za Mungu, kwa Roho Mtakatifu yule yule tuliye naye, walilenga shabaha kwenye uponyaji wa kiungu kwa nguvu za Mungu.
to divine healing, the powers of God, if we'll stay with it, we know it's so.
Kama tutadumu nalo, tunajua ndivyo ilivyo hapo.
There it goes.
Kwa hiyo tutakaa hata tutakapoulenga kikamilifu, hivyo tu, kwa kuwa tunajua ilitendeka wakati mmoja.
Till we zero in, that's all. Well, we know it did it once.
Vipi kuhusu siku za miujiza zimepita na Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele?
How did the days of miracles Jesus Christ the same yesterday, today, and forever? How can that God stand and raised again alive forevermore?
Mungu huyo anawezaje kuwa mfu ambaye alifufuka tena na yu hai milele?
How can we make it to a creed when God has no creed?
Tunawezaje kulifanya kanuni ya imani wakati Mungu hana kanuni ya imani? Mungu ni mtu.
God is a person. God dwells within His church.
Mungu anaishi ndani ya kanisa lake, nanyi ndiyo kanisa lake.
You are His church. If you've been born again and filled with the Holy Ghost, you are God's church.
Kama umezaliwa mara ya pili na kujazwa na Roho Mtakatifu, wewe ni kanisa la Mungu.
God dwells in your He's tabernacles in you.
Mungu anaishi ndani ya nini yako, anafanya maskani pamoja na wewe.
When God came down, was made flesh and dwelt among us, what did He do?
Mungu aliposhuka chini akafanyika mwili na kukaa miongoni mwetu, yeye alifanya nini?
He spread His tent amongst human beings.
Alitandaza hema lake miongoni mwa wanadamu.
He crossed His path from God to man to become that man might become like him.
Yeye alibadilisha sifa yake kutoka Mungu akawa mwanadamu ili mwanadamu aweze kuwa kama yeye. Lo, yeye alifanyika mimi ili kwamba kupitia kwa neema yake niweze kufanyika yeye.
Oh, He become me that through His grace I might become Him.
Lo, ni jambo kuu jinsi gani!
Oh, what a great thing. We'll never understand what it was.
Kamwe hatutafahamu kwamba ilikuwa ni kitu gani.
No wonder people call out today, where is God?
Si ajabu watu wanapayuka siku hizi, yuko wapi Mungu?
Get back to the Word. Get back to the beginning.
Rudini kwenye neno, rudini kwenye mwanzo.
In the beginning, He said to His disciples, go ye into all the world and preach the gospel.
Hapo mwanzo yeye aliwaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
These signs shall follow them that believe. That was it. Get back to that same word will produce the same thing.
Hilo lilitosha. Rudini kwenye neno lilo hilo, nalo litazaa kitu kile kile. Wao walilifuata neno hilo, nalo likalenga kikamilifu na kupiga shabaha.
They followed that word and it zeroed in and drove the attack. Every ever promise that God made was made manifest.
Kila shabaha, kila ahadi ambayo Mungu alifanya ilidhihirishwa. Kama tutarejea kwenye neno lilo hilo, litalenga shabaha zile zile, lifanye miujiza ile ile, lifanye mambo yale yale, lifanye maisha yale yale, lifanye kiumbe kile kile, lifufue wafu, liwaponye wagonjwa, liwatoe pepo, lione maono, litabiri.
If we'll get back to that same word, it'll drive the same do the same miracles, perform the same things, make the same life, raise the dead, heal the sick, cast out devils, demons, prophesy. It's the same gospel that drove the tax there. If we'll get back to the same,
Ni injili ile ile iliyolenga shabaha wakati huo, endapo tutarejea kwenye hiyo hiyo, kama vile kuirudisha bunduki katika hali ile ile iliyokuwa hapo mwanzo.
like get the gun back to the same condition it was at the first place, the vibrations all out of it, we'll zero that bullet right straight.
Mitetemeko yote ikikwisha, italenga risasi hiyo moja kwa moja.
And if we get all the vibrations of unbelief out of us, God's word will zero exactly what it's beginning.
Basi tukiondoa mitetemeko yote ya kutokuamini ndani yetu, neno la Mungu litalenga kikamilifu vile vile hasa lilivyofanya hapo mwanzo. Hiyo ni kweli kabisa.
That's exactly right. It'll zero every time.
Litalenga kikamilifu kila wakati.
It did once, it'll do it again.
Lilifanya hivyo wakati mmoja, litafanya tena.
Don't be satisfied with a creed or something. Stay right there till the word zeroes.
Usiridhike na kanuni ya imani ama kitu fulani. Dumu papo hapo mpaka neno litakapolenga shabaha kikamilifu.
It reminds me of the time when the mother and father, foster father of our Lord Jesus, had taken him up to the Pentecostal feast, and they went 3 days' journey, and finally they missed him.
Inanikumbusha wakati ambapo mama na baba ama baba wa kambo wa Bwana wetu Yesu walipokuwa wamempeleka kwenye sikukuu ya Pentekoste, ndipo wakafanya safari ya siku tatu na hatimaye wakamkosa.
They couldn't find him.
Wasingeweza kumpata. Hivyo ndivyo kanisa limeenda sasa.
That's where the church has gone now. It's done more. It's done about 2,000 years journey, and missed him.
Limeenda zaidi, limefanya safari ya yapata miaka 2000 nao wakamkosa.
Here it is, the signs everywhere appearing of his coming, and they say, where is God?
Hili hapa kuna ishara kila mahali zinazotokea za kuja kwake, nao wanasema yuko wapi Mungu?
Where is God? What become of him?
Yuko wapi Mungu? Ilikuwaje kwake? Hivi mliona Mariamu na Yusufu walimtafuta miongoni mwa jamaa zao, bali hawakumpata.
You notice Mary and Joseph searched for him among their kinfolks, but they found him not. Today we go back to see if the Methodists has got him, the Baptists has got him, the Presbyterians or the Lutherans.
Leo hii tunarudi nyuma kuona kama Wamethodisti wanaye, Wabaptisti wanaye, Wapresbiteri ama Walutheri. La, Bwana, hawakumpata, wala sisi hatutampata leo hii.
No, sir, they couldn't find him. Neither will we find him today. No matter how much we try to go back and revive one of them old dead denominations, we'll never do it.
Haijalishi ni jinsi gani tunavyojaribu kurudi nyuma na kulifufua moja la hayo madhehebu ya kale yaliyokufa, kamwe hatutafanikiwa.
Where did they find him? Where they left him?
Walimpata wapi? Mahali walipomwacha.
Hallelujah.
Haleluya! Mnafikiri mimi ni mtakatifu anayejibingirisha?
You think I'm a holy roller? I guess I am.
Nadhani ndivyo nilivyo.
You find him just like they did.
Mtampata tu kama wao walivyompata mahali walipomwacha.
Where they left him.
Mahali walipomwacha, hapo ndipo walipompata.
Where they left him, that's where they found him. That's where the church will find him.
Hapo ndipo kanisa litakapompata.
Where did they leave him?
Walimwacha wapi?
At the Pentecostal feast.
Kwenye sikukuu ya Pentekoste. Kanisa litampata wapi?
Where will the church find him? Back at the Pentecostal feast, where they left him at.
Kule nyuma katika sikukuu ya Pentekoste ambako walimwacha wakati walipojiondoa kwenye fundisho la mitume na kadhalika.
They pulled away from the doctrine of the apostles and so forth.
Huko nyuma katika nyakati hizo za mwanzoni huko nyuma, waliondoka kwake na kufanya kanuni zao wenyewe za imani na kuanzisha fundisho la Nikolai, wakaunda kanisa Katoliki, Wakaunda dhehebu la inayoitwa dini ya Kikristo, na kutoka hapo wameunda madhehebu na kuvunjilia mbali vitu hivyo na kuwaleta Wakristo wote katika kanuni za imani na kadhalika, na kuchanganya yote mpaka ni bonge tu lile lile ambalo yeye alipata hapo alipokuja.
Back in them early ages back there, they pulled away from it and formed their own creeds and started the Nicolaitan doctrine, formed the Catholic Church, organized the religion of what
Ni kweli kabisa. Turejee hapo mwanzo mahali tulipomwacha, ambapo yeye alikuwa na nguvu wakati alipowafufua wafu na kuwaponya wagonjwa na kuwatoa pepo. Hiyo ni kurudi moja kwa moja hadi mwanzo mahali tulipomwacha yeye. Wao wanasema yeye yuko wapi? Yeye yuko pamoja na Wamethodisti, yeye yuko pamoja na Wabaptisti, ama hata yeye yuko pamoja na Pentekoste. La, Bwana, rudini kwenye asili. Sio shirika la Kipentekoste, dhehebu la Kipentekoste, hilo ni jina.
Who can organize Pentecost?
Ni nani anayeweza kuiundia Pentekoste dhehebu? Niambieni. Pentekoste si dhehebu. Pentekoste ni tukio kwa mwaminio yeyote anayetaka kuipokea. Rudini kwenye tukio, sio kurudi kwenye dhehebu, bali kurudi kwenye tukio. Pentekoste ni tukio. Hebu niwaambieni jambo fulani. Hebu angalieni lile tunda ambalo makanisa ya Kipentekoste yanazaa siku hizi, mtaona hayakuanzia hapo mwanzo. Kubishana, kuzozana, hamaki, juu chini, wakishindania hili na kushindania lile.
Jesus said in John
Yesu alisema katika Yohana 14 ama Yohana 15, mimi ndimi mzabibu, ninyi ni matawi. Hiyo ni kweli. Sasa ninyi wakulima, ninyi wa Texas, wa Louisiana na wowote wale mliopo hapa, mtu yeyote aliye na akili timamu aliyepata kuona mzabibu ukikua, alijua ya kwamba mzabibu hauzai tunda. Matawi ya mzabibu ndiyo yanayozaa tunda, bali linapata uhai wake kutoka kwa mzabibu. Yesu ndiye chanzo chetu cha uzima. Naam Bwana. Sasa tutaona basi kama Yesu ndiye chanzo cha uzima wetu, basi yeye ndiye mzabibu wa kweli.
The very life that's in the vine is in the branch.
Uhai wenyewe ulio katika mzabibu uko kwenye tawi. Basi kama mzabibu huo ukizaa tawi la kwanza, na kwenye tawi hilo mna kichala cha zabibu zinazotokeza kwake,
If it ever puts forth another branch, it will be a bunch of
kama ukipata kuzaa tawi lingine litakuwa ni kichala cha zabibu. Likizaa tawi lingine litakuwa ni kichala cha zabibu, nalo litakuwa tawi la aina ile ile hata mwishoni mwa huo mzabibu. Ee Mungu! Sasa ninahitaji nusu saa yangu, ndiyo ninajiandaa tu kulifikia. Amina. Kila wakati mzabibu huo unapozaa tawi lingine, litakuwa kama lile tawi la kwanza. Kwa nini? Kwa sababu uhai uliomo ndani ya huo mzabibu utazaa tawi la aina ile ile. Kama mzabibu wa kwanza ulizaa zabibu, huo mwingine hautazaa maboga. Linalofuata halitazaa tunda la aina ya mchungwa. Halafu basi baada ya kitambo kidogo, moja kwa moja namna hiyo halitafanya hivyo. Kama mzabibu wa kweli ukizaa tawi, na kama Yesu ndiye tawi katika wa kwanza ama mzabibu, nalo tawi la kwanza lililozaa, wao waliandika kitabu cha Matendo nyuma yake. Hiyo ni kweli. Kanisa la Kipentekoste, kanisa halisi la Kipentekoste, basi likaandika kitabu cha mitume pamoja na ishara na maajabu yakimfuata mwaminio. Kama mzabibu ule halisi wa kweli ukizaa tawi lingine, wao wataandika kitabu cha Matendo nyuma yake. Naam Bwana. Hapa Arizona sio muda mrefu uliopita, nilikuwa nikiangalia mti kwenye kitalu cha mtu fulani, mti wa aina ya mchungwa. Ulikuwa na aina 9 mbalimbali za tunda kwenye mti mmoja. Ulikuwa nazo. Kila moja ya hayo lilikuwa ni tunda tofauti. Ulikuwa ni mchungwa kwanza, lakini ulikuwa na komamanga, ulikuwa na malimau, ulikuwa na mabalungi, namna zote mbalimbali za tunda aina ya mchungwa. Kwa nini? Yalikuwa yamepandikizwa mle. Yalikuwa yakiishia maisha ya mti huo, bali yasingeweza kuleta chochote ila kile yalichokuwa. Yasingeweza kuleta machungwa kwa sababu ni matawi yaliyopandikizwa. Lakini kila wakati mti huo ulipozaa tawi jipya kutoka kwake wenyewe, ulikuwa ni mchungwa, nao ukazaa machungwa. Hiyo ndiyo njia siku hizi. Tumepandikiza matawi ya Methodisti, Baptisti, Presbiteri katika mzabibu wa kweli, nayo yanaishi kwa nguvu zake, bali haliwezi kuzaa kitu ila kanuni za imani na dhehebu. Lakini kama mzabibu huo ukipata kuzaa tawi lingine, litakuwa lisiloegemea madhehebu, linalotiwa nguvu kwa Roho Mtakatifu, kama tu ilivyokuwa kwenye siku ya Pentekoste, kurejea hapo mwanzo. Amina. Afadhali niondoke. Amina. Kama mzabibu huo ukizaa tawi lingine, litakuwa kama tu ilivyokuwa hapo mwanzo. Tunapandikiza kila namna ya kanuni za imani za kanisa ndani yake: Baptisti, Methodisti, Pentekoste, Presbiteri, Lutheri, Baptisti, na kila moja linazaa tunda la Kibaptisti, tunda la Kimethodisti, tunda la Kipentekoste na kila kitu kingine. Lakini wakati linaporudi, kama mzabibu huo kamwe ukizaa tawi lingine, litazaa tunda la Roho Mtakatifu. Amina.
Litanini? Wao wanasema, vema, sisi ni Wamethodisti.
It wasn't so from the beginning.
Tangu mwanzo haikuwa hivyo. Sisi ni Wabaptisti. Tangu mwanzo haikuwa hivyo. Sisi ni Presbiteri. Tangu mwanzo haikuwa hivyo. Hatuamini katika kunena kwa lugha. Tangu mwanzo haikuwa hivyo. Hatuamini katika uponyaji wa kiungu kanisani mwetu.
It wasn't so from the beginning.
Tangu mwanzo haikuwa hivyo. Haleluya! Tunachohitaji leo hii ni kitu fulani kitakachorudi hapo mwanzo tena, kurejea hapo mwanzo. Haleluya! Wakati wangu umekwisha. Na tuombe. Bwana Yesu, lo, jalia niishi kuiona ile siku ambapo kanisa litarejea hapo mwanzo. Lijalie Bwana. Jaza mahali hapa padogo asubuhi ya leo. Mpake mafuta maskini mchungaji huyu hapa Bwana, na hawa wengine. Tupe utukufu wako, tupe neema yako, tupe mkutano hapa Bwana. Jalia tusahau kuhusu mambo mengine na turudi hapo mwanzo, kwa kuwa tunajua kwamba Bwana wetu anazungumza ndani ya mioyo yetu asubuhi ya leo. Ondoa matawi haya yaliyopandikizwa kutoka pale. Jitenge na kutokuamini, rudi kwenye mwanzo. Hapo ndipo ilipokuwa hivyo. Pia Bwana, tunataka kila kitu kiwe hivyo tangu mwanzo. Bwana, jalia ujuzi wetu kama tumewahi kuwa nao hata kufikia asubuhi ya leo. Kukiweko na mtu fulani anayeketi hapa ambaye kamwe hajapata kuwa na ujuzi wa roho hiyo ya mwanzoni, na kunaye roho yuyo huyo aliyemwagwa hapo mwanzo. Kwa nini tuchukue kibadala? Kwa nini tuchukue kitu cha kilokole? Kwa nini tuchukue kanuni ya imani ya kimapinduzi baridi ya kawaida isiyojali, wakati mbingu za Kipentekoste zimejaa kitu kilicho halisi sana? Kwa nini kuchukua kibadala? Bwana, jalia turudi nyuma hapo mwanzo na kumpokea kama walivyofanya hapo mwanzo na kufanya kazi zile zile, ishara, maajabu ambayo huzaa tunda lile lile: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, upole, unyenyekevu, saburi.
God grant it.
Lijalie Mungu, utusikie Baba, kwa kuwa tunalikabidhi maskini kanisa hili na uamsho huu kwako mkononi mwako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Mungu awabariki. Ninachukia kulazimika kuharakisha, bali ni baada ya saa 5 sasa. Nitawaona usiku wa leo. Asante.